Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Katika waraka wa Petro wa kwanza na ile sura ya kwanza mstari wa 3 na ule wa 4, maandiko matakatifu yanasema. Leo ninapenda ndugu mtazamaji na msikilizaji katika chaneli yetu pendwa hii ya TUCASA Sauti, ninakualika tena tujifunze somo hili zuri ambalo lina kichwa kizuri kabisa kinachosema kupenda ni kutumika. Hem, tujifunze dini ya Yesu Kristo ambayo yenyewe ni zaidi ya namna ambavyo tunaweza kuzungumza. Dini ya Kristo ina maana kubwa ambayo hatuwezi kuielezea, na badala yake dini hiyo inadhihirishwa na usahihi wa matendo yaliyo mema yanayofanywa kwa usafi bila ubinafsi. Haki ya nje wakati uzuri wa ndani unakosekana haitafanikisha kitu chochote. Na habari, hata hizi habari ambazo tumezisikia ya kwamba twapaswa kuhubiri sana, twapaswa kuhubiri sana ya kuwa Mungu yeye ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema kuwa twashirikiana naye tena tukienenda gizani, hapo tunadanganya. Kwa hiyo kumbe tunapaswa kusema ya kwamba kwa kweli Mungu ni nuru na wala katika yeye hamna giza. Ili hali tukiwa tunasema hivyo, na msi matendo yetu na vile tunavyofanya vikiwa vinadhihirisha ukweli wa kile tunachokizungumza, hapo tutakuwa tunasema uhalisia. Kwa hiyo kumbe mimi nikisema ninampenda Mungu alafu baadaye nikaiba, hapo hakuna uhalisia katika kile ninachokizungumza. Kwa hiyo kumbe utakuja kugundua kwamba ili nionekane na nidhihirike hakika kwamba ninampenda Mungu, lazima kile ninachokifanya, kile ninachotumika kwacho kidhihirishe kabisa matendo mema ya Mungu. Hebu ona kitu kingine hiki cha ajabu kabisa, ya kwamba tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Ona raha hii ya kwamba sisi tukisema tunampenda Mungu na kuenenda nuruni, maana yake tunampenda Mungu kwa kuzungumza na kusema, lakini pia matendo yetu yakawa yanadhihirisha uhalisia wa kwamba ni mema, nayo yanamtukuza Mungu. Hapo tunatoa fursa ambayo kupitia hiyo fursa damu ya thamani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu inatusafisha dhambi yote. Jambo la ajabu ni hili: kama hatuna nuru na upendo wa Mungu, sisi sio watoto wake. Na kama hatukusanyi pamoja na Kristo, basi tutatawanywa. Na sisi sote tuna mvuto, na mvuto huo unaathiri sana kwa majaliwa ya watu wengine, kwa ajili ya mema yao ya sasa na ya wakati ujao, au kwa ajili ya kupotea milele kabisa. Sote ambao tunaweza kujifunza katika maneno mazuri ya Kristo, Mimi pamoja na wewe unayesikiliza na kutazama, inatosha ya kwamba tabia za Kristo na tabia zetu za Kikristo ziwe kamilifu kabisa, nasi tukiwa wamoja pamoja na Kristo, kwa kudhihirisha kuwa kile tunachotumika kwacho kina aksi tabia ya Mungu na kina aksi upendo wa Mungu. Hapo ndipo tunapodhihirisha upendo wa Baba yetu, wa mwana wetu Yesu Kristo ambaye anahimidiwa milele zote. Neno moja ambalo Kristo aliwaambia wanafunzi wake, aliwaambia tu kwamba wasipoongoka na kuwa kama vitoto hawataingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Hivi unajua mtoto mdogo hawezi kuonyesha hisia za kwamba yeye anajikuza, anakuwa mkubwa.